Hello, hello, inakuwaje? Bana, niko hapa leo ku clear kitu kimoja kwa sababu nimeona komenti nyingi sana ambazo watu wana comment kwenye engo ya kama kunilaumu sometimes, kwa sababu wanasema oh, kwa nini kulingana na ile post yangu ambayo nimeposti kwamba nimemjengea mama nyumba. Sasa kuna some people wanaposti kwamba kwa nini mama na asiwe baba. So inaniumiza kumjibu mmoja mmoja, unajua it's too hard kumjibu mmoja mmoja. Alafu comment ni nyingi. Watu washakuwaga wengi. Kama watu maarufu wakifanya kitu jua wamefanya kwa ajili ya mama, akifanya kitu amefanya kwa ajili ya mama. So ina maana baba hana nguvu au baba sio mzazi? No. Baba ni mzazi. Kwa sababu hata mimi sasa hivi ni baba, umeona. So baba ni mzazi na ana sifa zote, umeona. Lakini ukija kwenye maisha halisi ya familia, ni baba ambaye anatoka kwenda kumtafutia mama. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata tukiwa tu mbali ya kuwa sisi kama watoto kuwajengea wazazi wetu kina mama, lakini hata wenyewe wanapoishi huwa baba anatoka kwenda kumtafutia mama. Umeona? Na anamtafutia kwa moyo mmoja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kumbe wazazi wetu au mama zetu ni watu walikuwa wamepangwa kutafutiwa. Japokuwa nowadays watu wanapambana wenyewe, kina mama wanapambana wenyewe, au wanawake kwa ujumla wanapambana wenyewe, lakini sheria ni kwamba kina mama watafutiwe. Lakini hicho ni cha kwanza tu, ni kama nimetoa kama option. Lakini kuhusu mimi, ukweli wangu mimi kwamba mimi babangu aishafariki toka 2010. Umeona? Kwa hiyo endapo angekuwa hai basi ningesema namwajengea wazazi wangu hichi kibanda. Umeona? Lakini kwa sababu ashafariki ndio maana nimesema mama. So ni clear hapo. Kwa hiyo si kwamba nimebagua mtu, hapana. Lakini kitu kingine, kwa historia fupi tu ya mimi na babangu. Mimi babangu nimemfahamu nikiwa na miaka 13. Umeona? Kwa hiyo tu uhakika kwamba hata ule upendo kweli ningekuwepo nao, lakini nisingekuwepo nao kama ninavyompenda mama au bibi yangu ambaye amenilea. Huo ndio ukweli. Nimemuona nikiwa na miaka 13. Na nilimuona baada ya kuwa nimezidiwa shule kwamba natakiwa ni madaftari, alafu uwezo sina, nilikuwa naishi na bibi yangu, umeona. Kwa hiyo akaniambia mnenda kwa baba yako akakununulia madaftari. Nilienda, nakumbuka that time nilienda tu kumwambia mzee anipe shilingi 3,000. Lakini nilikaa 1 month ndo nikapata shilingi 3,000 ya madaftari. Niliambiwa nisubirie, hana hela. Kwa hiyo nilikaa mwezi. Lakini kwa macho yangu na akili zangu nilikuwa naona mzee ana hela, lakini tu alitaka kidogo ni sijui ni hasa au vipi. Sasa ile shilingi 3,000 ndio hela ambayo nimewahi kula kwa mzazi wangu, yani kwa babangu mimi since I was born. Sijui unanielewa? Mpaka leo hii sijawahi pata 100. Mpaka mzee kaondoka nimetumia shilingi 3,000. Simzungumzi kwa ubaya, hapana. Na sitaki kujua yeye na mama yangu, kwa sababu mimi mama na mzee wangu walitengana. Sikutaka kujua walitengana kwa sababu gani. Na sitaki kumweka kwenye ubaya. Na najua kwa nini kulikuwa kuna matunzo hafifu, kwa sababu sikuishi naye. Yeah. So na mimi kulingana na hicho kitu ambacho nimekiona, najitahidi mimi kuwa baba bora kwa watoto wangu au kizazi changu kitakachokuja.
Kwa sababu sijapenda yale malezi ambayo niliyapata kutoka kwa mzazi wangu upande wa baba. Sikupenda. Kwa hiyo nilitamani siku moja ni na mimi kwamba hata kama nitakachukua na kivaa hichi kakupa babako, hichi kakununulia babako, hichi hivyo, hata kama simuoni, lakini ile hichi kafanya babako, hichi kafanya babako, ingekuwa inanipa nguvu. Kwa hiyo hata mimi najifunza kwamba kumbe nikiwa karibu na watoto wangu au nikimtunza mtoto wangu ndipo nitapokuwa napata ile power ya mwanangu akikua anione kama mzazi. Yeah. Hivyo tu. Lakini pia na uhakika angekuwepo ningefanya mazuri, nisingeweza kutengeneza hizo picha kwamba au kuna hichi kuna hichi, hapana. Kwa hiyo nimefanya kwa mama kwa sababu babangu alishafariki toka kitambo. Hivyo tu ndugu zangu, mnaye comment malalamiko au mnaye comment, kuna wengine hadi wanatukana, lakini the clear is that mzee wangu alishafariki.